Kwenye maonyesho ya Nane Nane mkoani Mbeya, ambapo maonyesho ya kitaifa ya Nane Nane yanafanyika. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimepata bahati ya kukutana na mwekezaji muhimu sana ambaye amewekeza kwenye kilimo, anaitwa ndugu Rafa. Raphael wengi tunamfahamu, watu wa Dar es Salaam, watu wa Mbeya, ni maarufu sana katika tasnia ya kilimo, especially kwenye soko la mchele pamoja na maharage. Ni mwekezaji ambaye amesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji na mradi wake umeweza kutoa ajira kwa vikundi mbalimbali hapa nchini, especially katika maeneo ya Mbarali ambapo ameanzisha zaidi ya vikundi 27. Vikundi 27 ambavyo kikundi ambacho kina watu wachache zaidi ni watu 30. Kwa hiyo kikundi kimoja kinaanzia watu 30 na kwenda juu. Kwa hiyo vikundi hivyo vimekuwa ni chachu katika uzalishaji wa mchele pamoja na maharage. Rafa, tunaomba utuelezee historia yako kidogo na jinsi ulivyoweza kufanikisha uwekezaji wako mpaka kufikia hapa, changamoto ulizokuwa nazo, TIC ilivyokusaidia na ushauri ambao unaweza kutoa kwa Watanzania ambao wana interest ya kuwekeza katika kilimo.
Naitwa Raphael Simon Nderwa, mkurugenzi wa Raphael Group Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na uchakataji lakini na kushirikiana na wakulima katika sekta ya kilimo, hasa kwenye mazao ya kilimo ya aina mbalimbali, ukiwepo mpunga, maharage, mahindi na vingine vingi. Tuko kwenye kilimo kwa ujumla. Lakini kipekee pia nipende kuwashukuru ndugu zangu ambao tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane, hasa viongozi wa TIC, kwa sababu tumekuwa ni sehemu, na mimi ni mwanachama wa TIC, tumekuwa tukishirikiana hasa katika ushauri na namna gani tunaweza kutoka mahali tulipo na kusogea mbele ili kuhakikisha taifa letu linasonga mbele katika sekta ya uchakataji ya viwanda, lakini na kufanya vitu vingine zaidi. Kikubwa, kampuni yetu inajishirikisha na kushirikiana pia na wakulima katika mazao hayo. Wakulima ambao tumewaunganisha katika vikundi. Kwenye upande wa maharage tuna vikundi zaidi ya 45, lakini tuna vikundi vingine zaidi ya 27 ambavyo vinafanya kwenye upande wa maharage. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kikundi kimoja kama alivyosema mtangulizi kwamba kina watu 27 mpaka 30, lakini unaweza ukaona kwa pamoja tunawafikia zaidi ya wakulima 2000 na zaidi. Lakini hatujaishia hapo tu, tunakwenda hawa wakulima tunawadhamini mikopo katika benki za NMB, lakini sasa hivi tumewaunganisha katika benki ya kilimo. Kwa hiyo ni namna gani tunafanya kuanzia shambani lakini mpaka kiwandani. Kwa hiyo tunashirikiana na wakulima wao, tunawawezesha kupata mikopo, lakini mwisho wa siku sisi tunawagarantii katika kununua mazao yao na kwenda kuchakata. Kwa hiyo nyinyi kama wasimamizi wa viwanda TIC, maana yake mumeweza kutengeneza sisi kujiamini na kuweza kuwafikia wakulima kirahisi, lakini na kuwahakikishia kwamba tuko kwenye mikono salama, hasa katika kupata ushauri, lakini na kuweza kupata mashirikiano kama hivi. Tunaweza kushare 1 2 3, wapi tunatoka, wapi tunakwama na nini tufanye. Kwa hiyo kikubwa tunajivunia sana kuwa na nyinyi TIC, lakini tunajivunia pia kuwa na wakulima ambao tunafanya nao kazi pamoja. Kwa hiyo sisi kama Raphael Group tumefurahi sana hata kupita kwenye banda lenu watu wa TIC, kwa sababu nyinyi mmekuwa pia ni watu ambao mnatushika mkono katika kuhakikisha tunapata mawazo bora na kuweza kusogea mbele, kuhakikisha kilimo kinakwenda na viwanda vinakwenda kiujumla.
Mbali na product hii Raphael, tunafahamu kwamba una product nyingine ya maharage na mahindi, lakini je, sisi kama TIC mara nyingi sisi tunapenda mwekezaji wetu akiwa amewekeza kwenye eneo moja aweze kuenda na maeneo mengine as well. Sisi kama TIC tusubiri nini kutoka kwako? Kwenye mchele tumeona, maharage tumeona na mahindi tumeona. Kuna eneo lingine ambalo ungependa kuexpand kama Raphael Group kwenye upande wa kilimo?
Nashukuru Nashukuru kwa nafasi hii tena, lakini mimi kama kampuni ya Raphael Group Limited, kikubwa tunafikiria kufanya zaidi ya hapa, kwa sababu kikubwa tunaona mwanga kwenye sekta ya kilimo, lakini tunaona mwanga kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo kama tutaendelea kupata support kutoka kwenu TIC, na imani tutaendelea kuspandi zaidi, kwa sababu tunafikiria kwenda kufanya kwenye paleto pia. Tunafikiria kuchakata paleto tuweze kupata mpaka ile final. Manake tunaona fedha nyingi sasa hivi nchi yetu inakwenda kununua madawa nje ya nchi. Kwa hiyo tunategemea kuspandi kwenye paleto ili tuanze kuchakata paleto kupata krudi na ikiwezekana tupate madawa ambayo yatatengenezwa Tanzania na yaweze kutumika Tanzania. Na tunajua
Kwa hiyo lengo ni kutengeneza viuatilifu ambavyo vitatumika kwenye mazao.
vita kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo hatutaki kukaa huku, tunataka tukae kwenye kilimo.
Sawa sawa.
Lakini pia huu mchele ulioona hapa, huu mchele ndio ule mchele aliokuwa anauongelea mama Mheshimiwa Rais akiwa Ubelgiji.
Ndio.
Aliposema alikwenda nchini Ufaransa akaona mchele. Mama akizungumzia mchele wa Ubelgiji ni mchele huu ambao unapatikana katika kampuni yetu ya Raphael Group. Kwa hiyo haya ni matunda ya kwenu nyinyi kama TIC, kwa sababu mmeweza kutushauri na sisi tumeweza kupata vifaa vizuri ambavyo sasa hivi tunaweza tukachakata mchele na mpaka ukaenda nje ya nchi ya Tanzania. Maana yake ni kwamba Tanzania imeanza kufungua milango ya kufikisha nje ya nchi. Huu umekuwa ni mchele wa kwanza, na ninavyoongea sasa huu mchele mama ameshauzindua na umeronjiwa tayari kwa kwenda taifa lolote duniani. Na mchango wa serikali ni mkubwa, ndio maana nasema kama unavyoona sasa hivi kwamba wakulima hawapati tena shida. Mahindi miaka miwili, mwaka mmoja uliopita mahindi yalikuwa yanauzwa kilo shilingi 350, lakini sasa hivi tunavyozungumza mahindi yanauzwa shilingi 700. Kwa hiyo maana yake mchango wa serikali hasa kupitia Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amekwenda kufanya kilimo kuwa biashara. Kwa hiyo ninaomba sasa hivi tumefuta lugha ya mkulima maskini, tunasema mkulima mdogo ambaye ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo tumekigeuza kilimo kuwa biashara. Kwa hiyo kupitia nyinyi tunaamini kitaendelea kuwa biashara. Kikubwa ni namna gani tunaendelea kukitafutia namna ya kupata viwanda zaidi vya kuendelea kuchakata mazao ya aina mbalimbali na kukifanya hiki kilimo kiendelee kuwa kikubwa, lakini na kuendelea kutengeneza viwanda zaidi na zaidi kupitia mazao yetu ya kilimo.